Tunakwambiana uongo, bali hiyo ni mchezo. Sasa mimi ndio mchungaji, halafu watu hawaombi, nitapitaje kwa Mungu sasa? Nitasimamaje kwa Mungu sasa? Naitisha maombi, wanakuja 6 na wako 150. Halafu asubuhi nasema mbarikiwe watu wa Mungu. Hao ni watu wa Mungu sasa. Sifisi tu zimejaa pamoja na nguruwe. Huna kondoo mle. Kwani ni uongo sasa? Sasa kujiachia sasa. Niwe mshirika tu nikafanya kazi nyingine. Naambia mtu anapokuja hapo uwe tayari kwenda mbinguni. Hauko tayari, ondoka tu. Kwanza hujawahi kutuma hata maombi ya kuja hapa, wala mimi sijakutumia maombi uje. Ulikuja mwenyewe, umepigwa na shetani ukaja mwenyewe. Sasa kama inakushinda toka, usinipe kazi nyingine ya kijinga kijinga ya kuwa nauliza kwa nini hujaja ibada. Toka. Usinisumbue, mjinga mkubwa. Ibada yenye nguvu, mtu akija mwenye dhambi, yani ametenda dhambi mshirika, sio wapaga, sio mtu anayekuja kwanza. Mshirika ameanguka, anataka kuja ibadani, akifika mlangoni anadondoka. Hizo ndio ibada za kanisa hili. Hatukuwa na kazi ya kuanza vikao mpaka leteni ushahidi kama mliniona. Ujinga mkubwa. Nikuletee ushahidi kwani hapa mahakamani? Sileti ushahidi. Nitakuleteaje ushahidi? Kwani mwenye kanisa amekufa mpaka nikaleta na ushahidi, sijui nikatafuta na makaratasi ulikotolea mimba, niende huko mimi nikajieleze kwa madaktari nisaidieni. Ujinga mkubwa. Sasa nahubiri Yesu aliye hai, nahubiri marehemu. Ha, we, hebu kajaribisha utaona. Mbona wamesha nijaribu wengi. Mwingine si mnamkumbuka yule alikuja analia machozi nikiwa Iringa, nguvu za Mungu zikashuka. Bwana mmoja alikuwa nazini na binti. Nguvu ziliposhuka nataka kufa, yule binti kabidi asimame hadharani aseme nazini na fulani, akatangaza. Jamaa yule akatoka mbio anakimbia, nikafunga ibada, wazee wa kanisa tunamkimbiza nyuma. Yes.